Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia mtu wa Mungu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Tunaanza ibada yetu ya asubuhi, pambazuko la asubuhi, Morning Glory ya kanisa letu la Victory Christian Center siku ya leo ya Jumatatu tarehe ya 17 kwa neema ya Mungu. Ninaomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, tunakushukuru kutupa siku iliyo njema, siku mpya, siku yenye kibali machoni pako Mfalme. Asante kwa neema ya kuanza pamoja na wewe, kuanza na neno lako, kuanza na mafundisho yako, kuanza Mungu wa mbingu na nchi na dira itokayo kwako. Tunaomba ukatupe neema ya kulisikiliza neno lako unapokitumia chombo hiki dhaifu, lakini kikawe chombo kilicho tayari kuipokea sauti yako na kuipeleka kwa watu wako sawasawa na mapenzi yako. Baba, ninaomba ukalibariki neno lako na ukalipake mafuta liweze kuwa na faida kwa watu wako ambao Bwana umetuita kwa jina lako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, uje uwe useme nasi, nasi tuko tayari kukusikia. Amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwezi huu wa saba, mwezi ambao kanisa letu limekuwa na mkazo wa utoaji, mkazo wa kutoa sadaka, kutoa dhabihu mbele za Mungu. Na ninamshukuru Mungu kwa kibali ambacho nimekipata mbele zako siku ya leo na wiki hii ambayo tutakuwa tunajadili aina za sadaka na jinsi ya kumtolea Mungu, faida zake na jinsi ambavyo tunaweza tukabarikiwa na tukalitimiza kusudi la Mungu kwa kutimiza agizo hili la kumtolea Mungu. Na namshukuru sana mchungaji wangu kiongozi ambaye anasaidiwa kwa karibu sana na mchungaji mama yetu Joyce Nkone, Dr. Huruma Nkone pamoja na Pastor Joyce Nkone. Ninawashukuru kwa nafasi ya kutumika katika madhabahu ambayo Mungu amewapanda katika nyakati na kipindi hiki. Lakini nikushukuru na wewe msikilizaji wangu, mtazamaji wangu ambaye umeamua, inawezekana ni mapema asubuhi ya leo au hata baadaye wakati ambapo unapata nafasi kurudi na kuona kwamba madhabahu yako inasema nini kwa habari ya neno la Mungu, na hasa katika mwezi huu wa saba ambao tunataka kujifunza, tunataka kupokea, tunataka kuwa watii kwa neno la Mungu kwa habari ya utoaji, kwa habari ya sadaka na kwa habari ya dhabihu. Tulianza na msingi wa aina za sadaka ambazo mchungaji wetu kiongozi alieleza vizuri sana katika Jumapili iliyopita, ile Jumapili ya tarehe 9 mwezi huu wa saba. Lakini tukaanza Jumatatu mpaka Ijumaa, mtumishi wa Mungu ndugu yetu na mwalimu wetu ndugu Baragomwa akatupitisha kwa kina sehemu zile, aina zile nne za kwanza za sadaka. Naamini wewe uliyekuwa umesikiliza ulibarikiwa sana, na kama hukupata nafasi unaweza ukarudi tena kwenye YouTube yetu ya kanisa ukajifunza kwa habari ya sadaka nne za kwanza. Na ninaomba nikukumbushe kwamba mistari inayotuongoza katika mwezi huu wa saba kwa habari ya sadaka na utoaji ni katika kile kitabu cha pili, barua ya pili kwa Wakorintho iliyoandikwa na Mtume Paulo, mlango ule wa 9 mstari ule wa 6, na nitaomba nisome mpaka mstari ule wa 11. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki ya kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Amen. Hii ndio mistari inayotuongoza kutoa kwa ukarimu, kutoa kwa kupenda, ili Mungu akubariki, ili Mungu akuzidishe, ili Mungu akutajirishe, Inabidi kutoa kwa hiari, kwa upendo, kwa uchangamko, si kwa kulazimishwa. Na huu ndio msingi wetu tunapojifunza masomo haya ya utoaji, masomo haya ya sadaka, masomo haya ya dhabihu. Na labda nikupitishe kwa haraka zile aina 7 za sadaka ambazo mtumishi wa Mungu Mchungaji Dr. Huruma Nkone alianza kutoa kama utangulizi siku ile ya Jumapili ya tarehe 9. Aliongea kwa habari ya sadaka ya limbuko, aliongea kwa habari ya pili sadaka ya mbegu, akaongea sadaka ya hisani, akaongea sadaka ya upendo. Na hizi sadaka 4, kuanzia sadaka ya limbuko, sadaka ya mbegu, sadaka ya hisani, sadaka ya upendo, zimefundishwa vizuri sana wiki iliyopita kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Baragoma. Mungu ambariki sana. Sasa kuna sadaka ya 5 ambayo ni sadaka inaitwa philanthropy offering au sadaka kubwa zenye kusababisha matendo mema yaliyo pia makubwa. Na sadaka hii mchungaji wetu aliunganisha pamoja na sadaka inayoacha alama, sadaka ya kumbukumbu au inaitwa legacy offering. Kwa hiyo philanthropy offering na legacy offering ni sadaka ambazo ni za unatoa, unaweza ukatoa kwa watu, ukatoa kwa utumishi mkubwa, ili kusudi mambo makubwa yanayohitaji investment kubwa yaweze kufanyika. Lakini sadaka ya 6 ni sadaka ya shukrani, na sadaka ya 7 ni zaka au fungu la 10. Leo tutaanza na ile sadaka ya kwanza, na tutaanza katika sehemu ile ya kwanza, sadaka kubwa yenye kusababisha matendo makubwa au matendo mema yaliyo makubwa. Kama tunavyojua, Mungu ametuumba ili tuweze kufanya yale matendo mema ambayo Mungu alikwisha kuyaandaa kwa ajili yetu katika kipindi hiki, ukisoma ile Waefeso 2 mstari wa 10. Kwa hiyo ili matendo haya yaweze kufanyika, matendo mema yaweze kufanyika, inabidi kuwepo na sadaka itakayotolewa ambayo itasaidia kufanyika matendo haya. Kwa hiyo siku ya leo tutaangalia hii sadaka inaitwa philanthropy offering. Huu ni utoaji mkubwa wa sadaka, mali au hata muda na nguvu ya mtu kwa ajili ya jamii kubwa yenye uhitaji, ambayo utoaji huu utasababisha matokeo makubwa katika jamii. Ni matendo makubwa ya hisani, ni kama sadaka ya hisani, lakini inazidi ule ukubwa wake, kile kiasi chake kinazidi ile sadaka ya hisani ambayo mtumishi wa Mungu alifundisha wiki iliyopita. Kwa hiyo ni sadaka itakayosababisha matendo makubwa kufanyika. Utoaji wa namna hii unaweza kuwa ni utoaji wa fedha, unaweza kuwa ni utoaji wa kujitolea muda wako au hata ujuzi wako au hata vitu vingine ambavyo umevitoa kwa ajili ya kufanya kazi fulani. Ni maono yanayoweza kuwa kwa ajili ya kujenga makanisa sehemu mbalimbali, kupeleka wamishonari, kufungua huduma, kuwahudumia wahitaji kwa mapana yake na vitu na kadhalika na kadhalika. Utoaji huu unaweza kuwa ni mtu binafsi anafanya, au inaweza hata ukafanywa na shirika linakusanya baadhi ya watu wenye fedha kuwa taasisi, au wanakujikusanya na kuwa shirika la kusaidia jambo fulani la kimkakati. Ipo faida ya kujihusisha katika eneo hili la utoaji wenye maslahi mapana ya muda mrefu. Ulimwengu unatoa takwimu ya watu kama hao waliotoa kusaidia ajenda fulani kwa jamii. Baadhi yao ni kama Ford Foundation, baadhi yao ni Andrew Carnegie, lakini hata Mama Teresa, mtawa aliyekuwepo kule India, alivyoshughulika na maskini katika mji wa Calcutta, anawekwa katika kundi hili la kutoa utoaji mkubwa wenye kutoa impact kubwa. Shirika hili baada hata ya kufa kwake huyu Mother Teresa limeenea ulimwenguni mwote. Lakini tukirudi katika namna ya kibibilia, mchungaji wetu alitoa mifano kama mashirika makubwa kama SOS ambayo inakusanya watu wenye fedha nyingi ambao wanaweza wakaweka mkutano wenyewe peke yake bila kukusanya sadaka kwa wale wanaohudumiwa. Mashirika kama Good Samaritan ambao wanapeleka misaada mikubwa sana kwenye huko nchi za Kiislamu, huko nchi za jangwani kwa ajili ya kuipeleka Injili, lakini pia kuwasaidia mahitaji yao ya kimwili. Huu ni utoaji mkubwa. Au kuna shirika lingine linaitwa Haggai International ambao kuna matajiri wanajitoa kwa ajili ya kuwafundisha watu kuhusu Injili, uongozi wa kiinjili. Nilipata neema hata ya kwenda huko Marekani, nchi kule Hawaii, na mtu mmoja alitoa sadaka kwa ajili ya watu 46 waliokuwa wanahudhuria hiyo kozi. Mtu mmoja tu alikuwa anatakiwa akienda kule yeye atatoa $500, lakini mtu huyo atatumia zaidi ya $10,000. Na familia hii moja ilitoa Pesa nyingi kiasi hicho cha kuwafundisha watu wanaotoka katika maeneo mbalimbali ili waweze kuipeleka injili ambayo itafanania mazingira wanayoishi. Huu ndio utoaji mkubwa ambao tunasema, wakati mwingine tunasema ni utoaji wa kitajiri, lakini unaanzia katika moyo wa ndani wa kujitoa. Kutoa huku si kwa mtu huyu tu kwamba huyu mtu ni tajiri, ni msukumo wa ndani wa kutaka kusaidia wahitaji au kuisaidia huduma au kuitoa huduma kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Tunaomwamini Kristo tunatakiwa kuwa watoaji wakubwa kuliko wale wasioamini, maana msukumo wetu wa ndani ni ule upendo wa Kristo kwa ajili ya wengine ambao umewekwa ndani yetu na Kristo mwenyewe aliyetuokoa. Msukumo wa kutoa mali nyingi kwa ajili ya kazi ya Mungu kwa walioamini unasababishwa na kutambua kuwa vyote tulivyo navyo ni kwa ajili ya Bwana na vyote tulivyo navyo ni Mungu ametupa. Hivyo utajiri wote ni mali ya Bwana, na wewe na mimi ni wakili tu na wasimamizi tu wa mali ya Bwana na sio wamiliki. Mtoaji wa namna hii anaamini kwamba utajiri na mali alizo nazo ni zawadi kutoka kwa Bwana na amepewa azisimamie ili ziweze kufanya mambo makubwa ya kiufalme. Haleluya! Hebu tumtafakari Bwana Yesu kama philanthropist mkubwa katika huduma yake akiwa hapa duniani. Mwandishi Dr. Luka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari wa 38 anasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Ninaomba tuangalie ile neno akitenda kazi njema. Ni kweli ameongezea na kuponya watu wote. Watu wengi tunaposoma andiko hili linaloelezea huduma ya Yesu hapa duniani, tunaanza kuangalia zaidi kipengele cha uponyaji na kuwafungua walioonewa na Ibilisi. Tunasahau kile kipengele cha kwanza kinachosema Yesu alitenda kazi njema, alifanya matendo mema, mambo ya kuisaidia jamii katika hali zao za maisha ya uhitaji. Anasema Jesus went out doing good. Huduma ya Yesu ilihusika na kutenda matendo mema pia, matendo ya hisani, na pia ilihusika na huduma ya kiroho ya kuhubiri, uponyaji na kuwafungua walioonewa na Ibilisi. Leo tunapojifunza utoaji huu mkubwa, zinaweza kuwa ni fedha au misaada mikubwa ya kuwasaidia watu katika hali zao. Yesu pia anatuonyesha mfano huo huo. Moyo wa Bwana Yesu pia ilikuwa ni kuwatoa watu katika uhitaji wao wa maisha ya kila siku, umaskini wao, njaa yao, kukosa mahali pazuri pa kuishi, majengo mazuri ya shule, ibada, au kukosa mahali pa tiba kama hospitali, kukosa maji safi na kadhalika. Sisi tunaweza kufanya hivyo, lakini wakati wa kuishi Yesu, Yesu pia alifanya matendo mema. Neno hili kutenda mema katika mstari huu, katika lugha ya Kiyunani yanasema ni euergeteo, ambalo lina maana ya kama benefactor. Benefactor ni mfadhili. Huyu lina maana ya philanthropist, mtu anayetoa misaada mikubwa ya fedha, ya kifedha, muhisani, mfadhili anayefikia mahitaji ya wasiokuwa na uwezo mzuri kiuchumi. Neno hili euergeteo lilitumika kwa kuonyesha uhitaji wa chakula, uhitaji wa mavazi au vitu vingine ili kufikia mahitaji ya maisha ya jamii ya kila siku. Kwa hiyo matumizi ya neno hili katika Matendo ya Mitume 10:38 inaeleza sehemu ya huduma ya Bwana Yesu ambaye alikuwa anakutana na mahitaji yao ya kawaida ya watu aliyowahudumia. Kumbuka tunajua kabisa kwa katika huduma ya Yesu alifanya miujiza mingi sana na mikubwa, kama kuwalisha wale watu 5,000 pamoja na wanawake na watoto mikate 5 na samaki wawili. Watu wanasema labda walikuwa labda 20,000. Ile Yohana 6 tukisoma mstari wa kwanza 13. Lakini katika Matendo ya Mitume 10:38 inatudhihirishia kuwahudumia Yesu kwamba aliwahudumia. Kuna watu walihudumiwa. Kulikuwa na huduma Yesu ilihusika pia na mahitaji ya kawaida, sio ile tu ya miujiza, sio ile tu ya kugusa mikono na watu kuponya, lakini Yesu alihusika na huduma za kuwasaidia watu katika mahitaji yao. Tunaposoma Injili zote nne, ni dhahiri kwamba huduma ya Yesu ilikuwa na matumizi ya fedha nyingi ambazo zilipatikana kutoka katika vyanzo mbalimbali. Ukisoma ile Luka 8 mstari wa 2 mpaka wa 3, anasema na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Kwa hiyo kulikuwa na wanawake ambao walikuwa wanamhudumia Yesu kwa mali zao, na walikuwa ni wanawake wenye mali, wanawake wenye vyeo, wanawake walioolewa na watu wakubwa, wanaotoka kwenye familia. Anasema walikuwa wanatembea na Yesu wakihudumia huduma ya Yesu, wanamhudumia kwa mali zao. Kwa hiyo baki ya kukusanya sadaka za upendo, huduma ya Yesu ilikuwa na wafadhili matajiri na wenye vyeo ambao walihakikisha kuwa huduma inakwenda vizuri kwa kutoa mali zao katika wingi wa utajiri waliokuwa nao. Ushahidi mwingine wa kuonyesha kuwa huduma ya Yesu ilikuwa na mfuko mzuri wa fedha kwa ajili ya kutenda matendo makubwa mema, huduma ilikuwa na mhasibu ndugu Yuda Iskariote. Huwezi kuwa na huduma ndogo ya fedha ambazo ni chenji chenji ukaweka mhasibu. Lakini Yesu katika huduma yake kitengo kimojawapo, idara mojawapo ilikuwa ni idara ya uhasibu, idara ya fedha, na akamweka mhasibu, bwana fedha, wa kutunza fedha na kuweka mahesabu. Maana watu walikuwa wanaleta fedha nyingi, watu walikuwa wanaleta mali nyingi, watu walikuwa wanaleta vitu vya kusapoti huduma. Kwa hiyo ilibidi awepo mtu atakayetunza fedha hizo kwa ajili ya huduma ya Bwana Yesu. Kusingekuwa na umuhimu wa mhasibu kama wasingehitaji fedha za kutunzwa, au kama huduma ya Yesu ingehitaji miujiza tu wakati wote. Miujiza haihitaji mhasibu, lakini hapa alikuwepo mhasibu kwa sababu ilibidi watunze fedha, tena watunze fedha nyingi. Katika ile Yohana 12 mstari wa 3 tunasoma Mariamu alivyovunja kibweta cha marhamu ya thamani kubwa kwa ajili ya Yesu. Yuda anamuuliza Yesu, kwani isingeuzwa ili fedha itakayopatikana itolewe kwa maskini? Kwa maneno haya ya Yuda tunaweza kuwa na hakika kuwa huduma ya Yesu iliwasaidia maskini, ilikutana na mahitaji ya kawaida ya watu. Na ndiyo maana Yuda anashauri kuwa kile kilichokuwa kinafanyika kwa kawaida kabisa katika huduma ya Yesu basi kifanyike kupitia haya mafuta ambayo Mariamu alikuwa anayavunja kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo hii Matendo ya Mitume 10:38 inadhihirisha kuwa Bwana Yesu alitumia mapato, alitumia makusanyo ya huduma yake kufanya kutenda matendo mema ya hisani, kuwajali wahitaji na kuwalisha wenye njaa. Kwa hiyo anaweka mfano wa kimatendo kwa sisi tunaomwamini na kumfuata kwamba hatutashughulikia na mambo ya kiroho tu, lakini tutashughulika na mambo ya mahitaji ya kimwili. Tutajali miili yao, tutajali watu wanakula nini, tutajali afya zao, tutajali makazi yao, tutajali elimu yao na kadhalika na kadhalika. Tutabadilisha mazingira yao kiuchumi, na haya hawezi kufanyika mpaka mtu huyu, mpaka tuwe na fedha nyingi, watu ambao Mungu amewabariki kuwa matajiri, watu wenye biashara kubwa, watu wenye maono makubwa ya kupata utajiri, waliopewa nguvu na Bwana ili kupata utajiri. Tunapomuomba Bwana tunasema Mungu wainue matajiri, wainue watu wenye fedha nyingi, wainue watu wenye miradi mikubwa, ili fedha hiyo ipitishiwe kwao na kufanya kazi kubwa ya kimungu, lakini pia kazi ya kusaidia wenye mahitaji. Kazi ya Mungu inahitaji fedha nyingi sana. Tukitaka kufanya mkutano mkubwa, tukitaka kueneza, tukitaka kupeleka wamishonari katika sehemu ambazo hakuna wamishonari, hatuwezi kutegemea sadaka za kwenye kikapu, hatuwezi kutegemea sadaka ambazo zinatolewa na watu kule. Tutategemea watu watakaojitoa na kuwa na fedha nyingi za kutoa kwa ajili ya kazi hii. Kwa hiyo kufanya matendo mema ni tabia ya asili ya Mungu wetu. Luka anataja matendo mema katika mstari huo huo ambao anaunganisha na huduma ya uponyaji na kufunguliwa. Naamini Roho Mtakatifu anataka kutufungua ufahamu kwamba Mungu anaweka kipaumbele cha huduma za kimwili sambamba na huduma za kiroho, sambamba na uponyaji wa kimiujiza, sambamba na kufanya miujiza, lakini mambo ya kawaida, kanuni za kidunia ambazo Mungu ameziweka, anataka tutumie hizo ili kupata fedha nyingi, ili kupata utajiri, ili kuweza kutoa kwa ajili ya wahitaji, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini pia ili kuboresha mazingira ya watu tunaoishi nao. Hatuwezi kutegemea misaada kutoka nje, hatuwezi kutegemea misaada kutoka Ulaya, kama mchungaji wetu alivyosisitiza kwamba muda ule umekwisha, kipindi kile kimekwisha. Tuamke sasa sisi wenyewe wa Afrika, wa Tanzania, wana VCCT, wa mama na wa baba, tunapomuomba Mungu atufanikishe, tunapomuomba Mungu atustawishe, tunapomuomba Mungu atupe fedha nyingi, basi iwe pia tunapanga mipango ya kuwa sehemu ya huduma kubwa. Tunaweza tukaanzisha NGO yetu, tunaweza tukaanzisha taasisi ya kikanisa ya kuwafikia wanafunzi ambao hawana mikopo, wanafunzi ambao wazazi wao wameshindwa, watoto wa wachungaji waliokuja kusoma chuo kikuu lakini hawawezi kulipa ada, hawana mahali pazuri pa kukaa. Mungu akatupa huo mfuko, tukaweka mfuko, tukaupangilia vizuri, tukaweka na kanuni zake, tukaweza kutoka mahali hapo na watu wale wakabarikiwa, kwa sababu kanisa limekuwa pia ni taasisi, si kuwaombea tu, si kuwawekea mikono tu, si kukemea tu, si kunena kwa lugha tu, lakini pia kuyabadilisha maisha yao katika jina la Yesu. Haleluya. Yesu ni philanthropist. Anaponya magonjwa, anawafungua waliofungwa, lakini pia anakutana na mahitaji ya maisha ya watu wake. Sasa huyu Yesu aliyefanya wakati ule ni yeye yule jana na leo na hata milele, kama Waibrania 13:8 inavyosema. Katika Agano la Kale Mungu alishughulika na mahitaji ya watu, aliwapa chakula, aliwapa mavazi, alishughulika na maji waliohitaji kunywa, aliponya vitu vingi. Na hata katika Agano Jipya miaka ile 2000 huduma ile ya Yesu Kristo pia ilihusika na watu ambao walikuwa na mahitaji kawaida. Kanisa la kwanza lilisaidia wale wakina mama wajane na wale wa Yunani waliokuwa hawana kitu. Na leo hii tunatakiwa pia tusaidie watu. Roho Mtakatifu anaongea katika ile Wagalatia 5:2 kwamba moja ya tunda la Roho ni wema. Neno hili linatokana na neno la Kiyunani linaloitwa agathosine, yaani kuwa mwema kwa mtu, kumtendea mtu wema, mtu mkarimu, mtoaji, mhisani, mtu anayejali watu wengine, mtu ni mwema. Anasema tunda la Roho mojawapo katika yale mengi yaliyotajwa ni wema. Hapa ina maana kwamba ni tabia ya Roho Mtakatifu. Sisi tuliojaa Roho Mtakatifu ni lazima pia, hatutanena kwa lugha tu. Roho Mtakatifu atadhihirika kwetu pia kwa matendo mema tutakayotenda, na sio matendo madogo madogo tu, tutende matendo makubwa yanayoleta impact, yanayobadilisha mazingira, yanayomtoa mtu kutoka katika hali fulani na kumpeleka kwenye hali fulani. Kwa sababu kupitia tunda hili la Roho agathosine, Mungu anatutaka kuondoa ubinafsi na tuweze kutumia utajiri tuliopewa kwa maslahi mapana ya ufalme ambaye yanahusisha kuangalia mahitaji ya wengine wanaotuzunguka. Tunda la Roho linaloitwa wema linatusukuma kuangalia zaidi ya mahitaji yangu binafsi na mahitaji ya familia zetu. Hivyo ni matumaini yangu kwamba wahisani wakubwa watakuwa ni wale waliojazwa na Roho Mtakatifu, na tunda la wema linadhihirika, maana anawafunulia mahitaji ya kweli ya jamii inayowazunguka au hata kama ni jamii ya mbali. Mahitaji katika ulimwengu huu ni mengi sana, na hakuna mtu mmoja au huduma moja au shirika moja au taasisi moja inayoweza kuyatatua yote. Kila mmoja wetu anatakiwa awe sehemu ya huduma hizi na uhitaji mwingi utafikiwa. Fikiria kama tungeweza kuwa na taasisi ya kikanisa inayoshughulika na wanafunzi wetu wanaoishi katika mazingira magumu, wanaotoka mkoani, ambao hawana mahali pa kuishi. Tukawa na mfuko wa kuwasaidia wanafunzi kadhaa kwa vigezo tutakavyoviweka. Wakristo waliobarikiwa wakaweka fedha zao katika mfuko huo, mfuko labda wa ujasiriamali, vijana wakajifunza na kuanza shughuli zao. Katika maandiko ni dhahiri na wazi kabisa kuwa kuwasaidia wahitaji ni jambo la kimungu na ni jambo linalomgusa sana Mungu wetu. Kuna ahadi nyingi sana za kumbariki mtu anayejihusisha na uhitaji wa watu wengine. Tukiangalia ile Zaburi 41 mstari ule wa pili, Zaburi 41 mstari ule wa pili inasema kwamba, naomba nikupeleke pale ili tuone tu ahadi za Mungu zinavyosema kwa mtu atakayekuwa mtoaji kwa wahitaji. Na leo tunazungumzia ule mahitaji makubwa, mahitaji ambayo yatamtoa mtu kutoka sehemu fulani kumpeleka mahali fulani, mahitaji yatakayogusa jamii. Anasema Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiao adui yake. Lakini ukisoma mstari wa kwanza anasema heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Sasa ahadi yake anasema Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiao Adui zake. Wakati mwingine tunadai ahadi za Mungu lakini hatujafanya wajibu wetu. Anasema ahadi hii iliyowekwa katika Zaburi ya 41 ni yule amkumbukaye mnyonge. Tuna wanyonge wangapi? Tuna wahitaji wangapi katika mazingira tunayoishi? Inawezekana ni ya chakula, inawezekana ni ya nguo, inawezekana ni ya shule, inawezekana ni kitu fulani ambacho tunaweza tukawatoa watu hawa. Tunahitaji kupata fedha nyingi. Msikilizaji na mtazamaji wa ibada hii, jiachilie kwa Bwana. Anza kufungua macho na kuona uhitaji wa jamii inayokuzunguka. Anza kuangalia uhitaji wa kanisa ili kukutana nao katika uhitaji wao kwa kutoa fedha nyingi. Unapomwomba Mungu akufanikishe, unapomwomba Mungu akutajirishe, unapomwomba Mungu akuondoe katika hali ya umaskini, basi fikiria kupata vitu vingi vikubwa. Mungu akupe nguvu, upate utajiri mkubwa ili uweze kuwa mfereji wa kuwafikia watu hawa wa Mungu. Wengine Mungu atakuongoza kuanzisha taasisi za kutegemeza huduma za umisheni. Wengine atakuongoza kuanzisha shule mahali ambapo hakuna shule. Mwingine atawawezesha wahitaji wa elimu, au wengine kama nilivyosema ujasiriamali, au kuwakwamua kutoka hali fulani kuwapeleka hali fulani. Na Bwana anatubariki, Bwana anatupa nguvu ili tuweze kupata fedha. Na tukishapata hizi fedha nyingi ni kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu hapa duniani. Utoaji kwa ajili ya wengine ni ushuhuda wa Ukristo na wokovu wetu. Tufikie mahali tutakapoona si tu Mungu anatupatia mahitaji yetu, lakini anatupa ili tuwafikishie wengine. Tufike mahali ambapo tunamwomba Mungu, Mungu ninaomba unipe fedha, Mungu ninaomba mali nyingi ili nizifikishe kwa wengine. Mungu naomba unibariki ili niweze kufanyika baraka kwa watu wengine. Kile nilicho nacho ni mali ya Bwana. Luka 6:38 anasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu. Kinapomwagika ndicho ambacho Mungu atatupa. Kitakuwa ni cha kwetu kwa sehemu, lakini kwa sehemu kubwa kitakuwa kwa watu wengine. Na ipo baraka kubwa sana katika kutoa. Ipo baraka sana kuona mwingine umemvusha kutoka hatua fulani mpaka hatua nyingine. Huyo mtu hutamtaka kurudishia wewe, huyo mtu hutataka eti na yeye akulipe, ila utafurahia kwa sababu mtu huyo amevuka, huyo mtu naye amebarikiwa, naye amefanyika kuwa daraja la kuwabariki watu wengine. Ninaomba unapoanza wiki hii, unapokumbuka neno hili la mwezi wa 7 kwa habari ya utoaji, wewe mfanya biashara, wewe ambaye una mradi mkubwa, wewe unayeomba cheo kazini, wewe unayeomba ajira kubwa, wewe unahitaji mradi mkubwa, hebu pia anza kufikiria wale utakao wabariki. Kwa Mungu kukupa hayo mabilioni, kwa Mungu kukupa hayo mafedha, kwa Mungu kukupa hiyo nafasi, kwamba haitakuwa fedha tu, inawezekana ni influence yako, inawezekana ni mapato yako, inawezekana ni nafasi yako ambayo unayo mahali pale, inawezekana ni kipaji chako ambacho Mungu amekuongeza, inawezekana ni karama ulizo nazo ambayo Mungu amekupa, basi ikafanyike baraka kwa wengine, na Mungu anasema atakupa zaidi. Wapeni watu vitu, wapeni watu vitu, nanyi mtapewa katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana linatufundisha pia kuwa msaada kwa watu wengine, si katika namna ndogo, lakini katika namna kubwa. Baba, ninamwombea msikilizaji huyu ambaye ana biashara kubwa, kwamba Bwana ukamzidishe na ukamfungulie macho. Ninamwombea huyu ambaye ana cheo kikubwa, ambaye Bwana unampa mshahara na kutembea huko na huko, Bwana Baba, kwamba ukamfungue macho kwa habari ya wahitaji. Ninamwombea huyu Bwana mwenye kipawa ambacho Mungu wa mbinguni kinaweza kuwa faida kwa wengine, kwamba Bwana ukamzidishe ili aweze kuwa faida kwa watu wengine katika jina la Yesu. Ikawe sababu ya ukombozi, ukombozi wa kiuchumi kwa wengi, kwa mashirika katika jina la Yesu. Na Baba wa mbingu na nchi, asubuhi ya leo ninapoomba Bwana kwa ajili ya watu kutajirishwa na kuwa watu watakaotoa fedha nyingi, watu watakaokuwa watoaji kwa furaha, Baba ninaombea hata sanctuary yetu ambayo Bwana inahitaji fedha nyingi, kwamba Bwana utawainua watu wa kanisa hili Mungu, ili kwamba Bwana aweze kupata fedha nyingi kwa ajili ya utoaji wa kutisha, ili kazi yako ipate kutendeka na kituo hiki kifanyike kituo cha utume, si katika Tanzania tu, lakini katika bara la Afrika na ulimwengu. Asante Bwana kwa sababu utakwenda kuinua mtu mmoja ambaye siku moja Bwana atawapeleka wamishonari katika sehemu zile ambazo Bwana injili haijaenda. Utamuinua mtu mmoja Bwana atakayeweza kusponsor mkutano mzima kwa sababu Bwana umembariki. Utamuinua mtu mmoja ambaye Bwana atalimalizia jengo hili au wawili kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, tupe mioyo Ya kuwa watoaji kwa furaha, watoaji kwa kupenda, watoaji wasio kulazimishwa. Na Bwana, bariki maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, amen. Asante kwa kunisikiliza. Hapo chini ya skrini yako utakuta kuna namba. Basi tunakamilisha ibada yetu kwa kumtolea Mungu sadaka. Kama Mungu amekugusa, toa sadaka kubwa, sadaka ambayo ni tangible, inayogusika, ambayo itatikisa mbingu na kuleta baraka. Lakini pia kumbuka kuwatafuta wale wenye mahitaji ili uweze kufanyika baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen.